Lebo ya muziki ya Chief Goodlove imevunja mkataba rasmi na msanii wake PIPIJOJO. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo baada ya kuamka tu asubuhi, I was late, siku ya leo asubuhi nimeamka nikakuta hiyo taarifa, ilikuwa kama ina masaa 4 hivi. PIPIJOJO ni msanii na Chief Goodlove alisimama kama mkurugenzi wa lebo, lakini pia alisimama kama meneja wa msanii PIPIJOJO. Wanasema wamevunja mkataba. Lini waliweka mkataba? Lini walifanya makubaliano ya mkataba? Kuna siku nilishaka hapa nikazungumza na kuhusu huyo, ilikuwa ni kama special case yake PIPIJOJO, nikasema kwamba muziki si talent peke yake na muziki si pesa peke yake, muziki pia ni strategies. Mikakati ya kimuziki ndicho kitu ambacho kinaweza kumpatia nafasi msanii nafasi ya kukua, nafasi ya kujulikana pengine internal na pia kimataifa, international akajulikana. Lakini kama kumekosekana na strategies nzuri za kimuziki, mikakati, mipango mizuri, usimamizi mzuri wa msanii na usimamizi mzuri wa muziki wake na kazi zake zote ambazo anazirelease, hakuna mahali ambapo atafika huyo msanii. PIPIJOJO amevunja mkataba na Chief Goodlove, lakini sasa wanasema kwamba mkataba huo, mkataba sisi hatukuona ambao wametengeneza mkataba wa PIPIJOJO na Chief Goodlove. Mkataba ulikuwa na makubaliano gani? Ulikuwa ni mkataba ambao umesainiwa lini? Ni mwaka gani ambao, I mean, ni kiasi gani pengine cha fedha walikubaliana, mapato, matumizi ya msanii, ya pengine ratiba za show, ratiba za kuachia kazi. Huu mkataba haukuonekana, lakini leo wanakuja kutuambia kwamba amevunja mkataba, mkataba ambao hata sisi hatukuona, kwa sababu tunaona wasanii ambao wanapewa mikataba au ambao wanasajiliwa kwenye labels kama ni Wasafi, yeah, Konde Gang, even Bad Nation pengine tuseme hivyo. Inakuwa liko wazi swala kwamba mkataba ulikuwa ni wa miaka mingapi, mkataba ulikuwa na makubaliano gani, lakini ni propaganda au ni janja janja za kimuziki ambazo zilitengenezwa kwa msanii na meneja wake ambaye anajiita ni meneja, na mimi siwezi kumuita ni meneja, mimi nasema basi tu ni mtu ambaye ameamua kusimama. Kama mimi nitaamua nitasimama, nita manage msanii fulani. Ndivyo ambavyo kitu kilikuwepo pale kwa PIPIJOJO. That's not true. Hawakuwa na mkataba wowote. Yaani wale walichukuana tu, wewe okay, njoo bwana, unaweza kuimba na sauti nzuri, okay, njoo studio nakupatia hii pesa, katoe nyimbo sita, lakini hakukuwa na mkataba wowote. Na mimi sidhani hata kama kuna lebo ambayo imesajiliwa pale. Kwa pale unaona mesa moja kwa moja ni janja janja za kimuziki ambazo zinafanyika. Mpaka leo unajua kusema wamevunja mkataba. Mimi siwezi kusema kwamba wamevunja mkataba rasmi, hapana. Kwa sababu huo mkataba haukuwepo. Ile ni kwamba tu mtu ameamua, akamuita mtu sebleni, akamuita mtu chumbani, amekaa naye bwana, okay. Mtakupatia kiasi hiki cha fedha, utatoa nyimbo sita, kiasi hichi cha fedha utatoa nyimbo hivyo. Lakini ni janja janja za kimuziki, ni propaganda ambazo zinafanyika kwenye muziki hivyo hivyo. Ni vitu ambavyo havina mikakati mizuri. Hivyo na nikasema kwamba endapo Watanzania pengine tukiendelea kufanya vitu kama hivi, tutafeli siku zote. Hatuwezi kuinuka kwenda sehemu yoyote, hatuwezi kwenda international, hatuwezi kuchukua tuzo kubwa hizo Grammy, BET, tutabaki kuzisikia tu. Tutaishia tu kusema kwamba bwana, mara ya mwisho alichukua Rayvanny ndo alichukua BET, itakuwa ndo mwisho kusema hivyo. Lakini leo mtu tu ameamua, anamchukua msanii from nowhere, hakuna mikakati ya kimuziki. Na okay, is real, basi tuseme ni kweli kama nilivyokuambia kwamba okay, wamevunja mkataba. Sababu gani ambazo zimefanya wavunje mkataba? Na tumeona kwamba kuna mwezi kama mmoja uliopita tuliona trend, I mean taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sambaa kwamba yule msanii kapewa mimba, Kalalo akapewa mimba na bosi wake. Lakini wakaja kusema kwamba no, it's not true. Sasa sababu gani ambazo zimekuja kusababisha pengine msanii ya kuvunja mkataba? Na unaona kabisa kwamba endapo ni kweli mkataba umevunjika, ambao wanasema ni mkataba au makubaliano au ule ukaribu partnership imevunjika kati ya msanii na meneja au msanii na hiyo lebo ambayo wao wanasema ipo, lebo ya Chief Root Music as I said, kwamba unaona kabisa moja kwa moja tatizo si la msanii, tatizo ni la meneja au tatizo ni la hiyo management au hiyo crew ya kumsimamia msanii. Hilo ndo tatizo, kwa sababu siku zote mtu hawezi tu kuibuka mtu from nowhere akasema bwana uje kukusaidia bila yeye kujizingatia manufaa yake binafsi. I say, mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja, umekutana tu duniani, tena umekutana Dar es Salaam mjini town, alisema ndio anakusaidia from nowhere, how come? Siku zote watu inajulikana, masuala yako wazi. Mtu akisema uje kumsaidia mtu, naye anahitaji angalau apate benefits kutoka kwa huyo mtu ambaye anataka kumsaidia. Sasa ameona kabisa kwamba hajapata faida, kitu ambacho alikuwa anakitarajia kwamba atakipata hajakipata. Kama anavyosema alitudanganya nadhani. So alisema kwamba ametengeneza video ya milioni 500 za Kitanzania, milioni 20 za Kenya. That was not true. Do you think kwamba ile milioni 500 faida? Tubaki tu kwenye video, project ya video ya kutengeneza video moja ya chakacha, Katumia milioni 500 za Kitanzania na milioni 20 za Kenya, sawa na milioni 20 za Kenya, I mean. Unadhani kwamba faida imerudi? Kwamba tayari mpaka sasa ile milioni 500 imesharudi kama faida? Unaweza kukuta hata mbili ya tano pengine haijarudi. Yeah, haijarudi kama faida. Mwisho wa siku ndio hivyo, mfarakano. Msanii unaweza, msanii ana shida. Na ukizingatia mara moja, ukizingatia mara mbili mara tatu, ukifikiria mara mbili mara tatu, unaona kabisa kwamba okay, hapa shida ni ya management au shida ni ya manager. Shida sio ya msanii, shida ni ya management. Msanii hana shida kwa sababu msanii siku zote yeye ameenda, hakuwa na mtaji wowote. Yeye mtaji wake ulikuwa ni sauti yake tu na yeye roho yake basi. Kaenda kukubali bwana kwamba yeye tutengeneze makubaliano haya haya na haya. Sasa unakuja kuona moja kwa moja kwamba kuna baadhi ya hizi labels, wanasema ni labels za muziki. Mimi ni vikundi tu vya kimuziki, pengine vimoja vimeingilia Chief Music au zinakuja kuona zinamharibu msanii. Kwa sababu tunajua sasa yule msanii PIPIJOJO, yes, tumemjua kwenye challenge ya Zuchu ya Amanda. Angeweza kujisimamia mwenyewe kusimama hivyo hivyo na hivyo, lakini amekuja kutengeneza fake trends zisizo za kweli. Mara sijui kapewa gari, gari iko wapi? Kapewa nini? Unaweza kukuta mtu anaondoka kwenye lebo hana chochote. Watu wanataka tu kutengeneza vya habari habari vya hapa na pale, ku make headlines za kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku mtu anaondoka mikono mitupu, hana chochote. Unaweza kukuta pengine hata angeamua kujisimamia mwenyewe, angejipambania mwenyewe kutoka pale alipokuwepo, kwa sababu kipaji tayari anacho. Anaweza kuimba, mtu anaweza vizuri kuandika, kurap anaweza. Angejisimamia mwenyewe pengine, au angepata usimamizi ambao uko vizuri, strategies ziko vizuri kwenye hiyo management ambayo ameingia nao makubaliano, ingemfikisha mahali. Lakini mwisho wa siku nothing done. Tukimuuliza leo umepata faida gani, atasema nimepata faida ya umaarufu. And umaarufu is nothing. Fame is nothing. Ukimepata fame, pesa hujapata. Umepata fame. Sasa kwa sababu tukisema hata bwana amepata muunganiko na wasanii, amepata ile connection na wasanii wa nje pengine hata Nigeria au Kenya au hata Uganda, lakini hajapata chochote. Kaishia tu kusikilizwa Instagram, YouTube hivyo. Sababu fame unaweza kupata, kaishia kusikilizwa TikTok basi. Manufaa gani ambayo yeye ameyapata yeye kama yeye? Manufaa gani ambayo ameyapata kutoka kwenye muziki wake ambao alikuwa anajihusisha nao? Unajua kuona nothing she got. Kwa hiyo ni makosa ya management, ni makosa ya huyu ambaye anajiita manager. That's true. Na itaremain kuwa true. Mikakati mibovu ya kumsimamia msanii. Hivi ndivyo vitu ambavyo unajua vinatuangusha. Unatuambia leo umesaini mkataba, mkataba uko wapi? Haujasaini mkataba wote, janja janja tu. Kwamba angalau na wewe uongelewe kwenye mitandao ya kijamii, uongelewe kwenye vyombo vya habari. Nothing done, guys. So let's be there na tuone, maybe as I told you, lakini tunajifunza kama ni kazi ya fasihi, kama ni igizo, kama ni trend, tunajifunza pia kupitia hata maisha ya uhalisia kwamba mikakati inahitajika kwa msanii. Bila mikakati hakuna mahali ambapo msanii anaenda. Watu wana talent za kutosha mtaani, watu wako wengi sana wana talent, lakini mtu kakosa usimamizi, mkakati mzuri haupo, mwisho wa siku wasanii wanaanguka. Ya bwana, hii ni Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Kuna mengi sana kujifunza, kuna mengi sana ya kuyasikia kutoka hapa ya Mega Media Tanzania. Usisahau ku subscribe, ku like, lakini pia ku comment, lakini pia kama nilivyokuambia, usisahau kujiunga, kunitafuta kwenye namba yangu ya WhatsApp 0625954436. Andika tu pale Mega Media Tanzania au andika niunge, then nitakupatia link ya kwenda moja kwa moja kwenye group langu la WhatsApp la Mega Media Unit ili uweze kupata kila ambacho kinaruka kutoka hapa Mega Media Tanzania. Usipitwe na chochote kile.